Habari ya safari?
Nashukuru Mungu, safari nilikwenda salama salimini, Mwenyezi Mungu akatujalia tukafika, lakini matatizo yaliyotukuta huko mwanangu mazito. Sababu kufika tu getini yule bwana akaanza kutuambia nyumba ndio ile pale, na yeye ndio akakimbia
Huyo Kibanga
Kibanga. Na kukimbia kwake kabidi tuchukue ubinadamu tu na Uislamu, tuchukue tuingie pale mida twafanya mazungumzo mafupi tu na wazazi wake, huyu akaingia.
akaingia tena.
Na kuingia, lakini kutuona tumekaa na wale wazazi wake akakimbia tena. Kimbia sasa hapo ikawa ni malumbano lumbano, hakuna maelewano kwa kweli. Tulilolifuata kule halikuelekea kabisa vile tulivyotarajia.
Na vipi kuhusu dadangu na wajomba zangu?
Na kwa kweli wajomba zako na dadako tulipofika tuliwaona na tukakaa nao kuongea nao, tukamshishitiza abaki pale kwa sababu ndio kwao Kibanga, asinifate kuja tena nyumbani. Na wao Kibanga pengine aweza kubakia kule katika kutoroka kwao, pengine aweza kubaki kule kwao akaishi wote kule kule kwao. Sasa mimi nikashishitiza na mjomba wake akasisitiza abakie pale kwao. Kwa hiyo tukawacha hapo kwao sisi.
Sasa hivi ba mdogo, mteja wako akitoroka huko akija huku tena alafu itakuwaje?
Kwa akija sasa wakulishwa mbwa, maana mkewe yukule, atakuja huku afanye nini? Wanawe wakule, atakuja huku afanye nini? Na kule kwao kama ambaye kuna matatizo, si pia najua ile akili yanichanganya ya kwa aweza kimbia akaenda kwengine ama akarudi huku. Hayo ni mawili mawili, sijaelewa sasa atakuelekea upande gani, lakini akija huku tamfukuza.
Yule mimi nafikiria kama atakuja tu huku, sababu yule kijana yule simuelewi.
Matatizo juu ya matatizo. Mwanangu ambaye ni mkwe wangu Kibanga, nilienda kwao, mazingira na matatizo yazidi na sielewi nitayatatuaje. Nimekaa kwao mpaka nimerudi kwangu nyumbani, nako matatizo yamehimili kama ambao yamekita mizizi hapo nyumbani, hapa nyumbani. Sasa hata sijui nitayatatuaje. Matamshi ambayo nimetamkiwa na mke wangu jana nilipoingia nyumbani hata hayaniridhishi, na sijui itakuwaje mimi na mke wangu wakati Kibanga atakapoamua kurudi, maana kule ametoroka na sijui ametorokea ameenda wapi, na mpaka sasa hivi sina uhakika kwa atakwenda kwengine ama atakuja hapa. Nitayatatuaje haya matatizo? Sababu yamenikabili, yamekuwa mazito mpaka yapanga kuharibu ndoa yangu na mke wangu. Tajitahidi huyu kijana asirudi hapa nyumbani.